Bwana Yesu asifiwe wapendwa, na wasalimu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Leo nataka tu tafakari mstari mmoja tu ambao unatoka katika kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 6. Kitabu hichi cha Mathayo 7 mstari wa 6 kinaeleza namna hii au kinasomeka namna hii, kinasema: usimpe mbwa kitu chako ambacho kitakatifu, usimpe kitu kitakatifu mbwa, wala usimpe pete ya dhahabu au pete ya almasi au pete yako ya thamani usimpe na kumvalisha nguruwe, maana ataichafua, haoni thamani yake. Haleluya! Unapotafakari mstari huu, jiangalie wewe katika position gani? Upo katika position ya kuwapa watu thamani yako alafu wao hawaithamini? Mfano, unaweza kupata mchumba, unaweza kupata rafiki ambaye hakuthamini, ila wewe umejipeleka kwake ukimpa uthamani wako wote, lakini yeye hakuthamini. Unaweza akawa ndugu pia, unamuonyesha undugu wako kwake, lakini yeye hakuthamini. Sasa hapo manake nini? Manake unaonyeshwa katika mstari huu, usimpe mtu kitu ambacho kwako ni cha thamani sana, alafu yeye kwake akakifanya sio cha thamani, au yeye haoni uthamani wake. Na maana nyingine ni nini? Unaambiwa huyo kama ni unatolea mfano wa mbwa. Mbwa hawezi kupewa kitu ambacho ni kiko kitakatifu, atakichafua, haoni utakatifu wake, atakichezea. Lakini pia ukienda kwa upande wa nguruwe, anavyosema usimpe pete yako ya thamani nguruwe, maana yake nini? Anamaanisha kwamba unaweza ukawa umejiandaa kumfurahisha mtu ambaye hana mpango na wewe, hana kuona thamani yako, hana kuona wewe kwake unampa nini. Yeye anajijali yeye, na pengine hakupendi, hakutaki, hakuhitaji, lakini wewe unajipendekeza kwake, au umefungwa macho ya rohoni, huoni yeye kama anaona thamani ile. Basi jiangalie wewe unampa nani pete yako ya thamani kabla hujaingia kwenye urafiki, mahusiano au partnership na mtu ya biashara ambayo mwenzako yeye amekuingia kwa ajili ya kukunyonya, ila wewe umeingia mazima ukisema naenda kuonyesha mimi naenda kufanya biashara na huyu mtu na napenda kufanya biashara na huyu mtu, kumbe mwenzako amekaa kukunyonya. Haoni thamani yako pale, haoni thamani ya pesa yako uliyoweka pale, anakushusha chini kwa sababu amejipanga hivyo. Kuna rafiki unampa urafiki, unamwamini, unampa kila kitu ambacho anahitaji, ushirikiano, lakini ushirikiano wako wa thamani ya kujitoa yeye anaupuuza kwa sababu hana nia ya kukufanya wewe uwe wa thamani na haoni thamani yako. Kwa hiyo jiangalie. Tukisoma tena huo mstari unasema hivi: usimpe nguruwe kitu kilicho kitakatifu, wala usimpe nguruwe, usimvalishe pete yako ya thamani, iwe ya dhahabu, tanzanite, almas. Sasa pete hapa imesimama kama kitu cha thamani. Uthamani wako unampa nani? Unamfanya nani au shughulike nao? Kama ni kupata mke mwema, basi unaweza ukapata mke mwema akaona thamani ya hiyo pete. Kama mme mwema, ukapata mme mwema kuona thamani ya hiyo pete. Na katika yote hayo Mungu akuongoze, kwa sababu kitu cha thamani ambacho wewe unadhani ni cha thamani kwako, mwingine anaweza asikione cha thamani. Kwa hiyo kabla hujaingia makubaliano na partnership na mtu yoyote, jaribu kuangalia uthamani wako, wenzako wanauchukuliaje. Wewe unavyoona cha thamani, wenzako wanakipuuza. Usiingie kumpa mtu kitu cha thamani ambaye atakipuuza. Ndio maana kuna watu huwa ukimpa kitu hana shukrani, aseme asante, kwa sababu yeye kwake inawezekana anaona kama kidogo sana kile kitu, lakini kumbe kwako wewe umetoa cha thamani kubwa. Fikiria yule mama aliyetoa sadaka wakati ule Yesu yupo kwenye sinagogi lile la ibada. Yule mwanamke aliyetoa senti yake ya mwisho, yule ndio alitoa thamani yake yote, na watu walicheka wakapuuza. Haleluya! Watu walicheka wakapuuza. Haleluya! Yule mwanamke alitoa hela yake ya mwisho, senti yake ya mwisho kabisa kwenye nyumba yake, na Mungu alimstahilisha, na Mungu alimfanya kuwa wa thamani. Lakini hiyo ni rohoni. Mwilini watu walicheka. Mafarisayo na matajiri waliotoa pesa za ziada faida yao walicheka wakaona yule mwanamke ametoa nini, lakini kwenye thamani Sikiliza, watu walioona kwa macho na wasiojua kujua thamani walimwona yule mwanamke ametoa kitu kisicho na thamani. Kwa yule mama angeamua kumsaidia mtu na kumpa hela yake ile ndogo, hao watu wangeipuuza sababu wangeona haina thamani. Lakini yule mama alitoa ile fedha kumpa sadaka Mungu. Mungu aliona uthamani wake, ametoa hela yake ya mwisho. Sasa unapotoa kitu chako cha mwisho kabisa, na Yesu aliwaambia hakika mwanamke huyu ametoa zaidi ya wote. Unapojitoa kutoa kitu chako cha mwisho kabisa cha thamani, yani cha uthamani wako, uwe tayari kwamba anaenda kukipokea, naye ataona thamani iye na atakitunza vile. Sikiliza, wangapi walikuwa na magari wamewaachia marafiki zao, wamewaambia naomba gari langu umesema naomba gari langu kwende ukatembee, basi litunze. Anarudi gari imeharibika, anarudi gari ameigonga, anarudi gari sijui mafuta yameisha, amerudi amepakizia gari mifugo au amepakizia gari majani au kitu vichafu vimechafua gari. Haoni thamani ya gari lako kama wewe unavyoona. So unatakiwa kujua, mstari huu unatuonya, unatakiwa kujua thamani yako unampa nani, vitu vyako vya thamani uko tayari kumpa nani, na nani yupo tayari kupokea thamani ule ule ambao unaona wewe na kuutendea sawa sawa na wewe. Haleluya. Sikia kijana unayetaka kuoa au unayetaka kuolewa.
Na hii ni upande kwa wahubiri sasa. Wahubiri wa Mungu, wahubiri wa neno la Mungu, wahubiri wa Injili, wainjilisti, wachungaji, walimu, manabii na mitume. Mstari huu wa Mathayo 7 mstari wa 6 inaosema kwamba usimpe mbwa kitu chako cha thamani au kumpa nguruwe kitu cha thamani au pete ya thamani, usimpe. Maana yake nini? Hapa Yesu alitoa mfano huu ili kukukumbusha na wewe mhubiri, mtumishi wa Mungu, kwa maana kwamba kuna watu hata ukijaribu kuwahubiria neno la Mungu watakutukana. Hawataona thamani ya hilo neno, hawataona thamani ya wokovu, hawataona thamani ya Yesu kusulubiwa na kufa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zao, kwa ajili ya kuwaokoa. Sasa ukisoma katika Mithali 26 mstari wa 11 unasema hivi, unasema mbwa hurudia matapishi yake, ni hivyo hivyo pia mtu mjinga au mtu mpumbavu hurudia upumbavu wake. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba unapokuwa una deal na mtu mpumbavu, mpumbavu hawezi kubadilika. Mpumbavu hufanya kitu kile kile ambacho amekatazwa asifanye. Sasa huyo hufananishwa na mbwa ambaye hurudia matapishi yake katika hiyo Mithali 26 mstari wa 11. Lakini mfano huo pia aliotoa Yesu unafanana pia na kitabu cha Petro wa pili mlango wa pili mstari wa 22 ambapo unasema hivi, mbwa hurudia matapishi yake, na vile vile nguruwe hata ukimuosha vipi hurudia katika kucheza cheza katika matope. Maana yake nini? Maana yake mtu ambaye hayupo tayari kubadilika, hayuko tayari kupokea Injili, hayuko tayari kumpokea Kristo, mtu huyu unaweza ukampa neno leo, lakini kesho ukamkuta tena katika maovu yake yale yale, katika uovu wake ule, katika uasherati wake, katika uzinzi wake, katika wizi wake, katika uuaji wake, katika usengenyaji wake. Mtu huyu hayuko tayari kubadilika. Kwa hiyo ni sawasawa na kumpa kitu cha thamani. Unampa neno la Mungu, neno la thamani, unampa Injili ya wokovu, ni kitu cha thamani sana, lakini yeye hakithamini wala haoni umuhimu wa kuwa nacho. Kwa hiyo mtu huyu hapaswi kupewa tena hicho kitu mpaka atakapoona yeye vema kwamba anakihitaji hichi kitu. Kwa mhitaji ni rahisi, kitu cha thamani hukithamini kwa sababu anakihitaji, lakini mnapofananishiwa na mbwa ambaye hurudia matapishi yake, sawa sawa na mtenda dhambi kuwa ni kurudia tena katika dhambi yake, kurudia katika uovu wake. Ndio maana anasema katika ile Mithali 26 mstari wa 11 anasema mbwa hurudia matapishi yake. Ndio kama vile vile mtu mjinga hurudia ujinga wake. Sasa mtu mjinga huwezi kumpa kitu cha thamani, au mpumbavu huwezi kumpa kitu cha thamani, au huwezi kumuonyesha uthamani, au huwezi kumuonyesha elimu ya kumtoa katika ujinga wake, afu kwa sababu hayuko tayari kubadilika, basi atabaki katika ujinga wake. Haleluya. Hivyo hivyo anamaanisha kwamba katika kuhubiri kwako kuna watu ambao wanafanana na mbwa na kuna watu ambao wanafanana na nguruwe. Sasa Sasa kama kuna watu wanaofanana na nguruwe na mbwa ambao wanakikataa, wana reject, wanarudi katika uchafu, wanakataa neno la Mungu, wanamtukana Yesu, wanatukana Injili, wanamkashifu Roho wa Mungu, wanamkashifu Mungu. Ukiwahubiria wanakurudisha, wanakurudia kwa matusi. Unawapelekea kitu cha thamani ambayo Injili, unawapelekea wokovu, unawapelekea maisha yao baadaye ya milele yatakuwaje, wenyewe wanakutukana. Watu hawa wanafanana na mbwa ambaye anarudia matapishi yake. Sasa pia watu hawa wanafanana na nguruwe ambaye unampa kitu cha thamani, unampa dhahabu, unamrushia pale kete ya dhahabu au almasi au tanzanite, lakini mtu huyu yeye haoni thamani. Maanake unampa neno la Mungu alafu yeye haoni thamani ya hilo neno la Mungu, haoni umuhimu wa hilo neno la Mungu, analipuuza. Mtu huyu anakutukana, mtu huyu anakukejeli, mtu huyu ni sawasawa unavyomtupia nguruwe hiyo kitu cha thamani, pete yako ya thamani. Nguruwe hahitaji pete hiyo, ataichafua, ataikanyakanyaga kwenye matope na uchafu mwingine, na thamani ya ile kitu itapotea. Kwa hata unapofanya kuhubiri Injili, angalia unaowahubiri Injili, una nia njema ya kuwahubiria watu wa Mungu wapate kuokoka, wapate kumpokea Kristo, wapate kuona uzima wa milele, lakini watu hao hawako tayari. Wenyewe utayari wao ni kukutukana na kukurudishia kashfa na kukuona, kukudharau. Ni sawa utadharaulika, lakini bora udharaulike kuliko kufanya mtu yule akamkashifu Mungu, akawa hayuko tayari kumpokea Kristo na kumtukana. Anaweza akatukana, lakini hawezi kupokea hiyo Injili. Kwa hiyo usimpe mtu kitu chako ambacho ni cha thamani wakati yeye hayupo tayari kukithamini. Atakichafua, atakishusha thamani yake. Usimpe kwa sababu umeambiwa tayari, umeonywa. Maana kujua mtu huyu anaona hichi kitu cha thamani, ni lazima uwe umeshaonana na huyo mtu na ukaonyesha kumpa hiyo thamani, lakini yeye hayuko tayari. Lakini pia unaweza kuwa umepewa taarifa au unaweza kuwa unajua kwamba watu hawa hata nikienda kuwahubiria hapa nafanya kazi bure, watanitukana, watamtukana Mungu, watamkashifu Roho wa Mungu. Basi unaambiwa watu kama hao ni wanafananishwa na nguruwe, kumpa kitu cha thamani, pete ya thamani, dhahabu, almasi, tanzanite, au kumpa kitu kitakatifu mbwa. Usimpe mbwa kitu kitakatifu. Mtu asiyekuwa tayari kupokea wokovu ata ukashifu, atakutukana na ataona haina thamani kwake. Kwa hiyo ni bora kuto kumpa. Haleluya, ubarikiwe mwana wa Mungu.